Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumzia uvamizi wa jeshi la Israel katika nchi jirani ya Syria baada ya kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad, ambapo Putin alisema kwamba mnufaika mkuu wa mgogoro unaoendelea huko nchini Syria kwa sasa ni Israel. Akizungumza katika mkutano wake wa kila mwaka wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari siku ya Alhamis, Putin alisisitiza kuwa ingawa wasiwasi wa usalama wa taifa wa Israel unaeleweka, Urusi inalaani vikali kutekwa kokote kwa maeneo ya Syria, akimaanisha kusonga mbele kwa Israel hivi karibuni katika milima ya Golan na kwingineko. Mtu anaweza kuwa na mtazamo wowote kuhusu kile Israel inachofanya, lakini Urusi inalaani unyakuzi wa maeneo yoyote ya Syria, Putin alisema. Hili liko wazi, msimamo wetu hapa ni thabiti, aliongeza rais huyo. Wakati huo huo, Putin alikiri kwamba Israel inasuluhisha masuala yanayohusiana na usalama wa taifa lake na akaeleza matumaini kwamba Jerusalem Magharibi hatimaye itaondoa majeshi yake katika ardhi ya Syria. Hata hivyo, Putin alibainisha kuwa hadi sasa Israel inatuma wanajeshi zaidi kuvuka mpaka na kuibua wasiwasi kwamba hawakusudii tu kuondoka eneo hilo, lakini inaonekana wanapanga kukalia kwa mabavu eneo la Golan Heights. Wakazi wa eneo hilo hata hivi majuzi wamewasilisha ombi la kuunganishwa kwa jimbo la Kiyahudi, Putin alisema, akionyesha kwamba hii inazua suala lingine na kwamba suala la kusambaratika kwa Syria linapaswa kutatuliwa kwa mujibu wa hati ya Umoja wa Mataifa ambayo inatoa haki kwa mataifa kujitawala. Kufuatia kusambaratika kwa serikali ya Assad, Israel imefanya mamia ya mashambulizi ya anga dhidi ya bandari, viwanja vya ndege na ghala za silaha za Syria na kuwasogeza wanajeshi wake kupitia eneo lisilo na wanajeshi katika milima ya Golan. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameeleza kwamba taifa la Kiyahudi haliwezi kuruhusu makundi ya jihadi kujaza ombwe lililoundwa kwenye mpaka wa Syria na kutishia jamii za Israel kwenye milima ya Golan. Tangu wakati huo, serikali ya Israel pia imeidhinisha mpango wa kuongeza mara mbili idadi ya Wayahudi wa Golan Heights na kuimarisha eneo hilo. Tutaendelea kushikilia, kuifanya kuchanua na kukaa ndani yake, ilisoma taarifa kutoka kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, na tutaendelea kukupasha na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.